Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Namna ya kushinda roho ya Herode. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu na nitaenda mpaka mstari wa 7. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu na makuhani wote na waandishi, akatafuta habari kwao kwamba Kristo amezaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe na mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale wa mamajusi faragani, akapata kwao uhakika ya muda tangu iliyoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili nami niende nikamwone. Waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, hata walivyoiona mashariki ikawatangulia, ikasimama juu yao. Walipoiona ile nyota walifurahi. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto na Mariamu, wakaanguka wakamsujudia. Walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu na dhabihu na uvumba na manemane. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto ukae huko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kusema kidogo kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaenda kusherehekea sikukuu kubwa sana ambayo wafalme wote wa dunia wanaishangilia. Yesu Kristo ni mfalme. Yesu Kristo anatisha, anaogopewa. Na ndiyo maana inapofika tarehe tunapokumbuka kuzaliwa kwake, watu wanaacha kazi zao, wanasafiri, watu wanaenda, wanatembea, watu wanatengeneza mazingira, wanapamba. Yaani kunakuwa na utisho dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuwa attention, wanahangaika kununua zawadi. Christmas ni sikukuu ambayo inaturejeshea upendo katika familia. Ndio maana unakuta kipindi hiki mtu anataka Christmas aende akale na familia. Yesu Kristo kuzaliwa kwake kunasababisha familia iweze kuwa na umoja, iweze kukaa pamoja. Ni Yesu peke yake ambaye kila mwisho wa mwaka watu wanakuwa na pilika pilika juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeabudiwa, anayetukuzwa, ambaye watu wanaona hata wasiomjua wanasikia kumshangilia. Lakini Herode alitamani kumuua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Herode iko duniani hata leo na inafanya kazi. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa Bikira Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu, akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaposherehekea Christmas, hasa ni sherehe ya watu waliookoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi Yesu amezaliwa moyoni mwetu. Sisi ndio tunaelewa maana ya kuzaliwa kwa Yesu. Maana yake sisi tumezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na mfalme anaitwa Herode. Huyu ni mtu aliyekuwa maarufu, alikuwa ametoka katika Yudea, ilikuwa ni karne ya kwanza KK. Alikuwa ni mtu wa kabila ya Edomu. Huyu mtu alikuwa mkatili sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa amezungukwa na ustaarabu wa Kigiriki. Yaani kuna vitu alikuwa hakubaliani navyo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo kuzaliwa kwake ni kwa kipekee. Ndio maana ndiye mtu pekee ambaye ana upendo, ndiye mtu pekee ambaye anasamehe, ndiye mtu pekee ambaye anashangiliwa na ulimwengu wote, wanaomjua na wasiomjua. Siku hiyo watapika chakula, watanunua nguo mpya, watatengeneza mazingira mazuri kuonyesha kuzaliwa kwake. Wewe na mimi amezaliwa ndani ya moyo wetu. Kwa hiyo kama Yesu amezaliwa ndani ya moyo Cha mapema. Krismasi hii inatukumbusha sisi hatuwezi kufa kifo cha mapema, hata kama kina Herode bado wapo wanaendelea kufuatilia katika safari ya maisha yetu ya wokovu, lakini wewe na mimi lazima tujue ya kwamba alizaliwa katika Uyahudi, amezaliwa moyoni mwangu na moyoni mwako, nyota yake inang'aa na hakuna anayeweza kuizima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema waliona nyota yake mashariki. Herode alikuwa anapeleleza, kuna mtu mwingine mfalme anaweza kuwa mfalme zaidi yangu. Kuna watu wako katika maisha yako wanapeleleza, amepata kazi, waharibu. Amepata mchumba, kuna huyu mtu anaelekea anataka kumuoa, waharibu. Wanatuma wapelelezi wa kiroho, wanatuma watu karibu na wewe, wanapeleleza peleleza karibu upande cheo, wanazuia katika ulimwengu wa roho. Karibu uoe na kuolewa, wanatuma roho ya mafarakano kwako wewe na yule mume ama yule mke. Unakaribia kupata fedha, wanaenda katika mtandao ya kijamii, huyu anachati na nani? Kuna watu gani wako wanataka kumsaidia? Kuna aina gani ya roho inataka kulipuka ndani yake? Wakati ambao karama yako inataka kulipuka, shetani anatuma roho ya uchungu. Roho za upelelezi zilianza wakati wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari nikagundua ya kwamba Herode alikuwepo, alafu yupo kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Kila siku wako watu wanachungulia katika ulimwengu wa giza kujua Oliver ana mipango gani, anataka kufanya nini, huduma ya Repoimu inaelekea wapi, wanakuja kuharibu. Natangaza na natamka, hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Hawawezi kufanikiwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Anawaambia yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi, ni mfalme kwetu sisi, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni mfalme? Ametuwezesha majina yetu kufutwa katika kitabu cha hukumu na kuandikwa katika kitabu cha uzima. Tuna uhakika kwa sababu tunaziona nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhakika amezaliwa kwa sababu tunaona ni Mungu aliyetabiriwa na manabii. Karamasantarabosa. Alitabiriwa na unabii ukatimia, na Herode akainuka kuja kutaka kuharibu unabii. Kama Yesu kuzaliwa kwake alitabiriwa, na ndio maana na mimi naendelea kutabiri, na yale yote niliyotamka katika maisha yako yatatokea. Nasema yatatokea, kwa sababu Herode alisikia habari za kuzaliwa kwake akaanza kutaka kuziba. Na kuna watu wameshajua unaenda kutajirika na wamesikia unabii na wanataka wataenda katika ulimwengu wanaokupeleleza. Ametangaziwa ndoa yake itakuwa na amani, wanaanza kufuatilia, hawatafanikiwa. Ametabiriwa atatabiri kama yeye, hawatoweza. Tatuma uchungu, tatuma uchumi mbaya, na mimi nasema hawatafanikiwa. Watatafuta karama yako, pesa yako, utapokea lini? Hawatafanikiwa. Herode alianza kupeleleza, lakini Biblia inasema, anasema aliposikia hayo alifadhaika. Unajua kuna watu wako karibu na wewe wanasema wanakupenda, lakini hawataki ufanikiwe. Hawataki wakuone unaendesha gari, hawataki wakuone wewe umeolewa, hawataki wakuone wewe unatumiwa na Mungu. Hao ni wakina Herode na tunawafeka katika ulimwengu wa roho. Hawatapata nguvu ya kuinuka wala kuona mambo mazuri ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita. Wale wapelelezi wa kiroho hawawezi kuona baraka yako. Herode alikuwa anataka kujua nguvu aliyonayo huyo mfalme, ya kujua ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anataka aende akamsujudie. Wakati ambao Mungu anakubariki, kuna watu watakuja kukusujudia. Kuna watu watataka kuja kukusujudia. Wanaweza wakaja kwa hila, lakini nuru ya Yesu itawaweka wazi. Huyu alikuwa anataka kwenda kumsujudia Yesu kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akakusanya wakuu na waandishi, akatafuta habari kwamba anazaliwa wapi.
Kuna kitu kinaenda kuzaliwa katika maisha yako. Hata watafute vipi, nimesimama kama nabii, hawatakuona wala hawatazuia ile baraka ya Mungu juu ya maisha yako. Herode hakuwa na mpango mwema na mfalme Yesu. Alikuwa na mpango wa kwenda kumuua. Sisi tuliookoka, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Usipigane vita katika mwili. Chochote kinachokutokea, nenda katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine watazima moto ndani yako, usione hamu ya kuomba, hamu ya kufunga. Wakati ambao adui ametuma haya mashambulizi, msifu Mungu. Bwana asifiwe. Christmas inatufundisha sisi kuwapa watu zawadi. Una vitu vingi. Hata kama ulikuwa mchoyo mwaka mzima, hebu anza kumpa Mungu vitu. Anza kuwapa watu vitu. Christmas ni kutengeneza amani, umoja. Kuzaliwa kwa Yesu, wale mamajusi waliotumwa na Herode walimpelekea, waliona huyu mtu ni mkuu, hatuwezi kwenda kwake bila zawadi. Ifike mahali mtu uliyeokoka, sikukuu ya Christmas unapokuja kanisani, tafuta zawadi nzuri ya kumpa Yesu. Tafuta zawadi nzuri ya kumpa Yesu. Zawadi ya kwanza ya kumpa Yesu ni moyo wako. Hakikisha moyo wako uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha moyo wako una amani. Hakikisha unaposherehekea sikukuu unafurahia wokovu. Kuna watu wanajikataa, anajiona anajuta kuokoka. Unaposherehekea sikukuu ya Christmas, ikukumbushe kwamba alizaliwa kwa ajili yako. Ikukumbushe kwamba Yesu ni mzuri. Ikukumbushe kwamba Yesu ni mfalme. Na kama yeye ni mfalme, hakuna nguvu yoyote inayotakiwa kutawala katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Christmas ni wakati wa kupeana zawadi. Kuna mtu hapa nikimuuliza hajawahi kupewa zawadi hata siku moja. Yaani hajawahi kupewa zawadi, naamuru watu waje wakupe zawadi. Mungu anataka utafute sadaka nzuri uje nayo wakati wa Christmas. Usimpe Mungu vitu vinyonge, vitu vya mwisho. Hawa walikuwa ni wachawi, lakini walitafuta dhahabu. Wanaona level ya huyo mtu anatakiwa apelekewe dhahabu. Mungu anataka uanze kumuona kwa mtazamo mwingine. Hata kama Mungu unamtumikia, umtumikie kwa viwango vya hali ya juu. Umpe thamani Yesu. Bwana asifiwe. Umpe thamani kwa matendo yako, kwa tabia yako. Umpe moyo wako. Mamajusi walipeleka zawadi. Yesu anataka moyo wako, hataki hela yako, hataki vitu vyako, anakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa Yesu kwa kuzaliwa kwake, na huwezi kufananishwa na chochote. Hakuna kama Yesu. Anaitwa mwana wa pekee wa Mungu. Ukisoma Mathayo 2:1-15. Yesu anataka mimi na wewe tumpe sadaka ya shukrani katika sikukuu hii ya Christmas. Biblia inasema alitabiriwa na manabii, ndio maana akasema mstari wa 6, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kama katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Katika familia maskini ambayo haina jina, alitoka mtawala. Mimi naongea na mtu ambaye uko hapa, umetoka katika familia duni. Yesu alitabiriwa na manabii ya kwamba katika Yuda kutatoka mjumbe, na huyo mtu mjumbe atakuwa mtawala. Yesu anatawala hata leo. Kitu chochote kisikuogopeshe mwana wa Mungu. Kama alikuwa mtawala alitabiriwa, na nabii Oliver anaendelea kutabiri, wewe ni mtawala katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Vitu vidogo vidogo visikutishe, visikutoe katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Visikutoe katika imani. Watu wengi waliookoka, kuna maherode wanatumwa katika maisha yao. Anakwambia wewe ni maskini. Kwenye ukoo wetu hawezi kutoka nabii. Kwenye ukoo wetu hawezi kutoka mchungaji. Kwenye ukoo wetu hawezi kutoka tajiri. Mimi leo nimeachilia matajiri hapa na manabii, nimefuta kila mashtaka katika maisha yako. Nimetangaza mambo mapya, na hayo mambo yatatokea katika maisha yako. Wewe mshike Yesu. Nasema wewe mshike.
Yesu. Kuzaliwa kwake kulitabiriwa na watu walikejeli, eti atakuja mkombozi. Ndio maana Herode alichanganyikiwa. Mfalme huyu aliyekuwa anatabiriwa amekuja. Kuna vitu umetabiriwa muda mrefu havijatokea, na amuru kabla mwaka hujaisha na mwaka unapoanza vitimie katika maisha yako. Namna walivyomsubiri mkombozi kwa muda mrefu wakawa wameshakata tamaa. Inawezekana na wao kuna vitu umesubiri muda mrefu. Hivi huu unabii ni wa kweli? Wayahudi walijua kuzaliwa kwa Yesu unabii ni wa uongo, lakini unabii ulitimia. Sasa kwa kuzaliwa kwake mimi na wewe tumepata amani. Mimi na wewe tunapata uzima. Mimi na wewe tumepata uponyaji. Yesu anaponya hata leo, na ndio maana kwenye ibada hii ameponya wengine. Naomba magonjwa yatoke kwako. Naomba kilio na huzuni itoke kwako. Tunaposherehekea kuzaliwa na kuzaliwa kwake uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Toa zawadi nzuri. Zawadi ya kwanza ni usafi wa moyo. Tenga sadaka maalum ya kuleta madhabahuni kwa Bwana. Usimchukulie Yesu kawaida. Na kama kuna vitu vimekufunga muda mrefu, kuna dhambi imekung'ang'ania muda mrefu, Krismasi hii futa hiyo dhambi, hicho kitu kwa sadaka. Mamajusi wachawi walienda kwa Yesu na zawadi. Christmas inatukumbusha sisi kupenda kuwapa watu wengine zawadi, kwa sababu Yesu tulipewa sisi yeye kama zawadi. Mungu anataka ubadilishe namna yako ya kutoa na namna yako ya kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Andaa sadaka nzuri kwa ajili ya Mungu. Hagai 2:8, hebu tusomee. Hagai 2:8. Usitoe kwa mazoea.
Hagai sura ya 2 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya Mungu. Mungu anataka uanze kutoa, uanze kujitoa zaidi. Kuzaliwa kwa Yesu kukukumbushe kumpa Mungu muda mrefu wa kukaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliacha utukufu wake. Maandiko yanasema kuna mahali hakuona kule kuwa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kuna vitu Mungu atakupa visikutoe katika wokovu. Kuna baraka Mungu ataileta. Yesu hakuona. Yesu alizaliwa katika mazingira dhaifu. Yaani alizaliwa wakati ambao kulikuwa na sensa katika hiyo nchi. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Inawezekana wewe ni mtoto wa nje ya ndoa na unaona labda hufanikiwi kwa sababu hiyo. Nataka nikutangazie, Yesu aliyezaliwa katika hali ya udhaifu alikuja kukustahilisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana upo kwenye mazingira hayo, Mungu ni mwema hata sasa. Bwana asifiwe. Alipozaliwa Yesu, watu walimkataa, watu hawakumfurahia. Kama Herode anawauliza, hebu naombeni mniambie, hiyo nyota yake imeonekana wapi? Kuna watesi wetu wako sirini, sisi hatuwaoni kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa neema ya kinabii tumewaona leo kwenye ibada hii. Wale wote ambao waoni kwa macho ya damu na nyama, wakina Herode wa sirini, watawekwa wazi mwakani majira kama haya. Hawatakuwa na nguvu ya kufanya chochote tena katika maisha yao. Endelea kusherehekea kuzaliwa kwake, kwamba kwa kuzaliwa kwake Yesu nyota yangu mimi itang'aa. Hata kama watesi na wachawi waliigeuza wakaitia giza, inang'aa leo. Yesu anapozaliwa nyota yako pia inaonekana na wachawi. Kama waliichukua katika giza, wanairejesha. Na amuru irejee, na amuru ung'ae, na amuru ung'ae kazini, na amuru ung'ae kwenye familia yako. Nyota ya Yesu iling'aa, mamajusi wakaiona. Natangaza nyota yako itang'aa. Natangaza hautakufa kifo cha mapema. Natangaza wachawi na wanajimu wanaotaka
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.